Hili la uungwaji mkono ambao rais anaupata kila anapokanyaga, lakini hili la hamasa kubwa ambayo inaonekana ndani ya viwanja mbalimbali vya kampeni limewakatisha tamaa wakosoaji wengi, na kwa kweli katika kukata kwao tamaa ndio maana sasa unaona ile hoja ya kwamba mikutano itasusiwa ni kama imekufa. Sasa watu wanakuja na hoja nyingine ambazo pengine wanajaribu kuonesha kwamba kampeni hatujasikia ajenda kuu ni nini, lakini yuko mmoja kwa mfano nimemsikia Dr. Slaa pia akijaribu kueleza kwamba ahadi zilizoko ndani ya ilani ya CCM inaeleza tu tutafanya, lakini haielezi itafanya nini, itafanyaje, kwa namna gani. Sasa kwa kweli matamshi kama yale ambayo nimesikiliza na wengine waliotamka, unaweza ukaona kwamba ni matamshi ambayo kwanza yamekosa uweledi, lakini pili hayana utafiti, na tatu ni matamshi ambayo yana misingi ya hila. Ukisoma ilani hii ya Chama cha Mapinduzi kwa kurasa zake zote, kwa mfano ukisoma katika ahadi ya CCM inayoeleza hapa kwamba tutaimarisha na kukuza sekta za kimageuzi za uzalishaji. Sasa hii ni main. Ukija ndani hapa kwa mfano itafanyaje katika kuimarisha sekta za uzalishaji? Tunaeleza kwa mfano katika kuongeza tija katika kilimo. Ilani yetu hii inaeleza kwa mfano tutafanyaje kuongeza tija katika kilimo. Moja, kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora na bei nafuu. Mbili, kuendelea kutoa ruzuku ya pembejeo mbalimbali kwa wakulima ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija. Tatu, tutafanyaje kuboresha na kuongeza miundombinu ya umwagiliaji itakayoongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hektari hizo mpaka mwaka 2024 mpaka hektari 500,000 mwaka 2030. Nne, kuimarisha upatikanaji wa zana za kisasa kwa uzalishaji wa vituo vya utengenezaji na zana za kilimo ikiwemo kununua na kusambaza matrekta 10,000. Tano, kupitia upya mifumo ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifumo misitu kwa lengo la kunufaisha wakulima, miongoni mwa ufafanuzi mwingine. Sasa haya ndiyo yanayoelezwa na wale ambao wameshakatishwa tamaa na wingi wa watu wanaojitokeza kwenye kampeni, kwamba tunaona ilani lakini haielezi itafanyaje. Ilani itasema tutafanya, lakini haifafanui kwamba watafanyaje kwa mfano katika kuboresha kilimo, hawafafanui kwa mfano watafanyaje katika kuimarisha ustawi wa maisha ya watu. Lakini ukweli ni kwamba wanahabari na Watanzania, kwamba ilani hii imefafanua kwa kina kila kipengele na kila hatua kwamba tutafanya hiki kwa namna hii hii na hii, kama ambavyo nimewasomea hivi. Kwa hiyo kinachozungumzwa kuanzia yule aliyezungumza leo Dr. Slaa, lakini wengine ambao walizungumza jana na wengine watazungumza pengine kesho, kinabeba kila ambacho wengi wanakisema kwamba iko nia ovu ambayo watu walikuwa wameikusudia waione ndani ya kampeni hizi, nayo ni kuona kampeni zinasusiwa. Na mimi labda nieleze jambo moja. Katika sayansi ya siasa ya kawaida, unapokuwa unahitaji umma ukuunge mkono, njia utakayoitumia kuupata ule umma ni chaguo la yule anaotafuta ule umma. Sasa kwa chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi ambacho kwa kweli kimeshaahidi kutengeneza ustawi wa maisha ya watu, kinatengeneza reli, kinaimarisha mifumo ya anga, kinaimarisha ulinzi na usalama, kinatengeneza maisha kila mtu. Sasa chama kinachofanya mambo makubwa kama hayo, hivi kinawezaje kushindwa kuwa na uwezo angalau hata wa kumpa rifti mwanachama wake ambaye anaelekea kwenye mkutano? Hivi inaingia hata akilini? Yaani kwamba chama kikubwa ambacho kimefikia ustawi wa kufanya mambo makubwa kiwe kinashindwa hata kumkuta mtu anaelekea kwenye eneo la mkutano kikamwambia bana, sasa tunakupa rifti. Sasa hii hoja pia inayozungumzwa na watu kwamba watu wanasombwa, inayozungumza watu wanaletwa kwenye mabasi ni hoja mufilisi, kwa sababu hoja na kusomba watu au watu kupewa magari si jambo ambalo ni ovu katika siasa, kwamba chama kwa sababu kina uwezo, chama kimefikia ustawi mkubwa, chama kina msuli wa kiuchumi, chama kinajali watu, wanachama wake na watu wake. Kwa hiyo kama kuna njia yoyote ambayo kinaweza kuwezesha watu wake kufika katika eneo la mkutano kwa urahisi, ni njia ambayo dunia nzima tunaona vyama vikifanya hivyo.